Yangu Idrisa Hamdan Juma, mwenyekiti au MC wa TASAP katika hii shehia ya Kukuu. Mradi huu wa kuhifadhi mazingira katika upandaji wa mikoko umeanza mapema katika mwaka huu wa 2023, tukiwa hivi sasa tuko katika mwezi wa mwisho wa kumaliza mradi huu. Pia mradi huu una jumla ya wafanyakazi au wanakaya wasiopungua 296, 296 ambao hawa takriban wengi wao wanashiriki katika mradi huu, kwa sababu kuna wengine ambao hawana sifa katika hii TASAP ambao kaya maskini hawa wameondolewa kwa ajili ya kukosa sifa. Na kwa wale walio na sifa ni kwamba mpaka hivi sasa wanafanya kazi vizuri, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba kulingana na mradi wetu huu na kulingana na hali ya shehia yetu ilivyodhoofika kutokana na ukataji wa mikoko, lengo naamini kwamba kwa kuja mradi huu huenda hali ikarejea kama ipasavyo. Sifa ambazo zinamhitaji mtu kuwa katika TASAP, kwanza awe yeye mwenyewe ni mshiriki, ni yumo katika lile zoezi la kaya maskini. Hii ndio inayompa hivyo. B, awe yeye mwenyewe anaweza kufanya kazi, kwa sababu kuna watu ambao waliokuwa wametolewa katika TASAP. Hawa ni wale ambao waliokuwa hawana sifa. Kwa mfano, mtu aliyepitiwa ni umri kuanzia miaka 60 na kuendelea mbele, huyo hahitajiki. Lakini kuna watu ambao waliokuwa wako chini ya miaka hiyo, wao wameingia katika huu mradi, lakini kwa yule aliyekuwa na dharura, kwa mfano ni mgonjwa na sehemu nyingine, anayo haki ya kumruhusu mtu mwingine kuweza kumfanyia kazi hii. 90% ya maeneo yetu yameathirika, na hii ni kutokana na watu kukata mikoko kiholela. Kwa maana hiyo tuliona kulingana na kurejesha hali yetu ya shehia yetu, ili mikoko irejee pale, tuchague mradi huu mwanzo ambao tutahifadhi yale mazingira zaidi na kuona kwamba tunasonga mbele kutokana na utaratibu mzima wa upandaji na kurudisha hali ya hewa vizuri, kwa sababu hivi sasa sehemu yetu kubwa imekuwa ni jangwa, na hii imesababishwa ni wanakaya wenyewe na wanakaya wengine ambao walioko nje. Wao wenyewe wanakata, lakini watu wa nje ambao wanaosababisha wanaingia katika shehia yetu kwa ajili ya kukata hii miti. Hawa ndio wanatudhoofisha zaidi, kwa sababu sisi wenyewe tumeshaanza kujipinda hivi sasa, yaani kujipanga kwamba wananchi wetu wote wa shehia hii tulionayo, sisi wenyewe tupande mikoko, lakini tuzuie na kukata mikoko kiholela. Tunatarajia kupanda mikoko yasiyopungua karibu 900,000 tunatarajia tu akipenda Mungu. Changamoto tunazozipata hapa za mwanzo ni kwamba kwanza vitendea kazi vyetu tulivyo navyo, hatuna vitendea kazi vya kuingia. Hili ni changamoto, kwa sababu sehemu tunazopanda mikoko ni sehemu ambazo zinahitaji viatu, zinahitaji mambo mengine. Ilo moja. La pili, changamoto ni hii ambapo watu wa shehia nyingine wanaingia katika shehia yetu kwa ajili ya ukataji wa hii miti. Hii ni changamoto ya pili. Na changamoto ya tatu tunayoipata hivi sasa ni kwamba shehia yetu ina utumiaji wa kuni, na kwamba sisi kwetu sisi hatuna miti mingine kama wenzetu wengine wana mikarafuu, wana miti mingine mbalimbali. Sisi maeneo yetu tunategemea sana huu mkandaa. Kwa hivyo hili nalo ni changamoto ambalo wananchi wetu wanashindwa kuweza kupata mahitaji muhimu ya kupata kuni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kuna watu ambao wamekuja na mradi mwingine ambayo unaosema hewa Hewa mkaa, kwamba hawa watawafanya wanakaya waweze kupata masuala mengine yatakayowasaidia kuweza kutumia, wakatumia kama ni kuni au kama ni kisaidizi chao badala ya kutumia hii mikoko, ili hii mikoko ipate kumea zaidi na wao wataletewa njia mbadala kwa ajili ya matumizi haya ya nyumbani ambayo yatawasaidia katika shughuli zao za kila siku. Maoni yangu ni kwamba tuhakikishe katika shehia yetu na shehia za wenzetu tuyahifadhi mikoko ili tuweze kurejesha ile haiba ya nchi yetu. B, tuweze kurejesha nuru, turejeshe nuru ambayo inayotokana na hewa ambayo tunaoipata kutokana na mikoko.